Hapa ni Uchumi Zone, nakutana pamoja na wewe. Benki Kuu ya Tanzania BOT imewataka Watanzania kujenga tabia ya kutunza vizuri fedha, hasa noti, ili kuepukana na mwenendo wa fedha kuchafuka haraka na kuondolewa kwenye mzunguko. Taarifa ya Austin Bayard inasoma kwako na Asia Matona.
Benki Kuu Tanzania inatumia fedha nyingi kuchapisha noti zinazotumika kwa malipo halali hapa nchini, ambapo baada ya kuchapishwa fedha hizo zinaingizwa kwenye mzunguko, lakini fedha nyingi huchakaa mapema kutokana na aina ya utunzaji baina ya wananchi na wafanyabiashara ambao hawatumii njia sahihi za utunzaji wa fedha. Mkurugenzi wa huduma za kibenki Benki Kuu ya Tanzania, Agustino Otai, anaeleza namna serikali inavyopata hasara kutokana na kuharibu fedha chakavu na kuchapisha nyingine.
Kama kiasi kikubwa cha pesa kinaharibika kwa sababu tu hazikutunzwa vizuri, kwa maana ya kwamba zimechakaa haraka kwenye mzunguko, maana yake Benki Kuu sasa italazimika kuzi replace kwa kuchapisha labda hela zingine mpya ili hela kiwango cha pesa zibaki kile kile kwenye mzunguko.
Mkurugenzi huyo pia amebainisha njia za utunzaji fedha pamoja na tabia zinazochangia kwa kiasi kikubwa kuharibu fedha na hatimaye kupelekea serikali kupata hasara ya kuchapisha fedha mpya.
Kuna watu wana tabia kuandika kwenye noti. Sasa ile noti ukiandika itakapokwenda kwenye uchambuzi, kwa sababu uchambuzi unafanywa na mashine, mashine itaona kwamba ile ni hela ambayo imeharibika, kwa hiyo itaiharibu.
Na wafanyabiashara wa Tunduma na wanaotumia mpaka wa Tunduma wilaya Momba mkoani Songwe wameiomba serikali kupitia TRA kuondoa baadhi ya kodi ili kuwafanya watumie mpaka huo na kuacha tabia ya kuvusha magendo ambayo yanapunguza uchumi wa nchi.
Mapato ya serikali yakipatikana, tutapata shule, tutapata elimu, tutapata nini. Lakini wao wanaona ni kidogo. Lakini je, kila Mtanzania akaachiwa kuchukua katoni moja moja na kuleta upande wa pili, inaharibu uchumi wa nchi.
Sisi hapa ni nchi jirani ambazo tunashabihiana. Mimi nina kibanda labda pembezoni pa Tanzania, nataka kuja kununua sukari huku 50,000, huku 43,000. Imewekewa mipaka ipi katika yani nchi jirani? Mtu anatakiwa abebe kiasi gani kwenda nchi nyingine? Hatuelewi.
Mamlaka ya mapato nchini TRA inatoa elimu kwa walipa kodi na wafanyabiashara mkoani Songwe kwa lengo la kuwajengea uwezo na kuachana na biashara ya magendo.
Kinachofuata ni Viwanjani. Jacob Mbuya ameniambia yuko tayari kuhakikisha kwamba unakuwa viwanjani salama na atakamilisha habari usiku huu wa leo. Mimi ni Harris Kapiga, uwe na wakati mwema.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.